Wakazi wa kitongoji cha Lumnyozi kilichopo Kibiti mkoani Pwani walikutana na kufanya mkutano mkubwa wa kuipatia jina shule ambayo imejengwa na wananchi hao kwa kushirikiana na serikali na kukubaliana kuwa shule hiyo iitwe jina la Lumnyozi Secondary School badala ya jina la awali ambalo lilikuwa ni Chifu Angaya.
Kama yeye manake kwamba kashindwa kuendesha lile alomwagiza mbunge, mkutano uishe, mwenyekiti afunge mkutano. Basi.
Wajui. Kataa, tunataka tuite jina letu. Ndio mbunge akasema kama kwa maana hiyo, kama ingekuwa mimi ningebadilisha hapa hapa, lakini kwa sababu kikao sio cha mambo hayo, basi fanyeni modification siku ya tarehe yoyote. Ndio ikatajwa tarehe 5 ya leo. Kwa hiyo mheshimiwa mtendaji, tunachotaka sisi hapa tujadili kubadilisha jina na sio kujadili. Tunataka sisi jina tunalotaka sisi. Jina letu tunataka sisi liwepo. Tusijadili lingine, tujadili jina hili tunalotaka sisi liandikwe hapo, lipitishwe. Hamtaki hivyo basi kikao kiishe.
Basi asante ndugu wananchi, maana hapa kikao bado hatujaanza.
Omari Ligute, mimi ni miongoni mwa wazee wa kitongoji cha Lumyozi. Isitoshe mimi ni mzee mkereketwa niliyetoa ekari 9 bure kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari ambayo leo hii tumeikubaliana iitwe Lumyozi Secondary School. Ujaji huu wa hitaji ya Lumyozi Secondary School umekuja badala ya mwanzo tulipendekeza jina liitwe Samia Suluhu Hassan, lakini kwa bahati mbaya likaja sitofahamu likaitwa Chifu Angaya. Wananchi tukaona lazima tulipendekeze jina lile lile tunalolipenda wenyewe baada ya kushindikana jina lile. Kwa hiyo tunasema tunamshukuru Rais wa awamu ya 6 Dr. Samia Suluhu Hassan kwa neema yake ametuwezesha kutuletea zaidi ya milioni 500, tumeweza kujenga shule iliyo bora ya sekondari. Isitoshe ameweza kutuletea milioni 400 ambayo tumeweza kujenga barabara ya kutoka Kibiti kwenda Makima, na leo hii katika kitongoji chetu cha Lumyozi umeme unakaribia kuwaka. Kwa hiyo tunamshukuru Rais na tunamuomba Samia Suluhu Hassan aendelee kutuhurumia, kutupenda, na sisi tunampenda sana. Mungu amjalie yeye pamoja na serikali yake, amweke mahali pazuri katika uongozi wake, na tunaomba ikifika siku nyingine aje atutembelee ili tuweze kupata neema zaidi. Asante sana.
Mitano tena.
Mitano tena Dr. Samia Suluhu Hassan. Mitano tena.
Asante.
Mbunge wetu. Mitano tena viongozi wengine. Asante sana. Kazi iendelee.
Mimi jina langu naitwa Kondo Muhammad Kawambwa, ni mkazi wa kitongoji cha Lumyozi hii. Kwamba neno lilotugusa sana mpaka tukakataa jina ya Chifu Angaya, moja tukushirikishwa.
Sauti kidogo.
Tumeliona katika mitandao tu tukitukanwa msiwafate mambumbumbu. Kwa hiyo hiyo clip ipo. Kwa hiyo ushirikiashi maana yake ulikuwa haupo. Sisi tulikisha ongea mbele ya mkuu wa wilaya tukimwambia kwamba jina tunalotaka jina la Mama Samia, lakini katika kulegea jina lile kama lilivyoshindikana, taarifa wananchi hatukuletewa. Tumeliona tu jina linaitwa tu na viongozi Chifu Angaya, Chifu Angaya. Pale sisi ndo tulipoanza kufanya mchakato wa kugoma ili jina ili lisiendelee na sisi tufanye. Lakini tunamshukuru mbunge kwa juhudi zake alizofanya na kumsindikiza mtendaji kata ili afanye mkutano. Ndio maana tulimwambia mtendaji kata, legea maelezo ya mbunge. Manake ile hoja yote tulioibua sisi tunamshukuru mbunge, tena tunamshukuru sana. Kwa hiyo hayo ndio maoni yangu.
Mbunge wa wapi mnamshukuru?
Mbunge wa Kibiti, jimbo la Kibiti.
Anaitwa nani?
Anaitwa Toa Hali Mpembeni.
Basi asante sana.
Ewe mfanyabiashara, karibu Global Publishers tukutengenezee tangazo lako la biashara kwa bei poa kabisa. Tunatengeneza matangazo ya aina zote kama vile matangazo ya audio, video, graphics design na mengineo. Wahi sasa ili wa kwanza kujipatia tangazo lako lenye ubora mkubwa. Kwa mawasiliano zaidi, tupigie simu kupitia namba zifuatazo: 0659 19 00 90 au 0689 51 81 84. Dunia ya sasa, biashara ni matangazo. Karibu Global Publishers ujipatie tangazo lako.